Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ikiwa ni bajeti tunayoitaka.
Mm.
Ehe, nafuu ya maisha, gharama za maisha zimekuwa kilio kwa wananchi. Wanataka serikali ipunguze mzigo wa tozo katika nishati.
Ni parefu.
Fursa za ajira, vijana wanataka bajeti ya serikali kuchochea ukuaji wa uchumi ambao utasaidia kuzalisha ajira za uhakika. Lakini pia kwenye kilimo bora, wakulima wanataka bajeti iwape kipaumbele ili kusaidia uzalishaji wa chakula na kudhibiti mfumuko wa bei.
Mm.
Lakini sera za biashara, kilio cha wafanyabiashara wengi ni kufanyika kwa marekebisho ya kodi zinazoumiza ili kukuza mitaji yao na kuendelea kudumu sokoni. Sio leo yupo, kesho hayupo. Undani wa taarifa hii utaukuta kwenye gazeti hili Mwananchi Tanzania.
Mm.
Ehe. Lakini Boni Yai ataja Mbowe alivyong'olewa CDM. Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii
Mm.
Mm.
kwenye gazeti hili Mwananchi. Msongamano wa malori kero tupu, tiba yake yatajwa. Ni tiba gani? Utaikuta kwenye ukurasa wa 18 gazeti hili Mwananchi Tanzania. Rais CWT kortini kwa mashtaka 14 ya rushwa. Jamani, walimu wenzangu,
Oho. Mm.
uundwaji wa tume ya Jaji Lila waibua mvutano kortini, ukurasa wa 3 na undani wa taarifa hii. Nimalizie na taarifa hii inasema mkaa unavyoingizwa sokoni kwa njia za panya kukwepa kodi.
Mm.
Kuna namna watu hawana vibali
Gazeti Nipashe, habari kuu, Lema awaita kina Mdee Chadema.
Mm.
Kada aliyetimuliwa wanachama baada ya kesi ya mgawanyo wa mali za chama akimbilia tena mahakamani.
jamani,
Ah.
Bei za mafuta za paa tena, hofu ya vita ikiongezeka.
Mm.
jamani.
Ukurasa wa 19 huo. Ukurasa wa 19. Na jana imetoka taarifa ya kule Zanzibar, mafuta na kwenyewe yamepanda kule.
Mm.
Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa hatari, lakini pia jana tumeona mashambulizi yakiendelea tena. Israel na Iran wameshambuliana jana vya kutosha. Kwa hiyo hali inazidi kuwa tete. Ukurasa wa 19 habari hiyo utaikuta Swahiba. Mgogoro wa ardhi, RC apokewa kwa dua, sala, nyumba zisivunjwe. Kufahamu zaidi ukurasa wa 18 utaenda kufahamu kipi ambacho kimetokea huko.
Mm.
Mawakili janja janja kushughulikiwa na mahakama kuu.
Mm.
Habari ukurasa wa 3.
Kona kona nyingi,
Ni hivi.
Mm.
Mfanyabiashara maarufu kotini kwa mashtaka 9 ya hujumu uchumi.
ngumu kumeza.
Ukurasa wa 3 utaenda kufahamu.
Ha?
Mapato ya ndani yajenga kituo cha afya cha ghorofa 5. Ukurasa wa 4. Hiyo ni ripoti maalum utaenda kutambua mapato ya ndani.
Mapato ya ndani Je.
Naona sasa watu wanaona.
Wamenyanyua ghorofa hizo 5.
Kule
Okay, kata kiu ya michezo na burudani, Mwanaspoti hii.
Mwana Sports. Mm.
Ehe. Habari kubwa ikiwa ni presha ya ubingwa, kiungo wapeleka ombi Simba.
Mm.
Undani wa taarifa hii utaukuta kwenye gazeti hili Mwanaspoti.
Mm.
Mm.
Ni misimu minne kipindi ambacho Simba imepoteza ubingwa ligi kuu bara.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna kiungo hapa ana ombi. Ombi gani? Gazeti Mwanaspoti. Matajiri wamfuata Aziz Ki.
Mm.
Mm. Right.
21 ni idadi ya magoli ambayo Aziz Ki ameyafunga alipokuwa mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu wa 23-24.
Bwana shemeji huyo.
Ndio. Ehe. Kisa Ebola huko Kongo. Cheza kwa siri, ukurasa wa 19.
Hambiga kwa siri siri. So, imekusanyika nini? Sasa imepigwa
kwa siri hiyo. Kocha amtetea striker Yanga Sports Club, ukurasa wa pili una undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Mwanaspoti.
Bado siku ngapi?
Bado siku mbili. Ehe, ukurasa wa 10 wa 11 hapo utakutana na undani wa taarifa hii. Kesho Jumatano ni kirafiki Senegal na Saudi Arabia.
Saa ngapi hiyo?
Saa 2, saa 8 usiku.
Saa 8 Usiku.
Saa 8 usiku. Basi mi sisemi kitu.